Ya YouTube unaweza kuandika Injili ya Utakaso na kufunguliwa. Ndugu zangu, watu wa Mungu, Mungu hawezi kuwekewa mipaka hata siku moja. Maana laiti tungelijua siku ya kuondoka, kila mmoja hapa angetia bidii. Tunalindwa na Mungu tu, inabidi tumheshimu, sio kumwekea mipaka. Lakini ukiona kwamba Mungu anazuiliwa, jua ya kuwa nyakati za mwisho zimekaribia. Tuende hospitali tukaangalia watu wanaingia saa ngapi. Wengine usiku wameondoka, wengine saa hizi wameondoka, wengine waliondoka jana. Inabidi tutie bidii sana kutafakari. Tumtafakari Mungu sana. Mungu huyu, yaani biashara unayofanya, cheo ulicho nacho kinaongozwa na Mungu tu. Kama sio kuwa Mungu tusingelikuwepo na wala watoto wetu tusingeliwaona. Lakini tunalindwa na Mungu ijapokuwa tunamdharau, japokuwa tunamwekea mipaka. Ndugu zangu, pumzi ulionayo hii unayoivuta, kama singelikuwa Mungu usingeweza kusimama na kusema kwamba mimi sitaki. Pumzi tu, hakuna mtu anaenda anailipia pumzi tu. Mungu anaweza akakasirika akaachilia tu pigo moja, akatuma homa ya mafua yakabana na ukaondoka. Tafakari sana mtu wa Mungu, tuombe kwa ajili ya neno. Tafakari sana, tulikuwa na wangapi? Tulicheka nao, tulisalimiana nao, lakini leo hatuko nao tena. Tulifanya nao biashara, lakini leo hatuko nao tena. Tena tuliwachangia sisi wenyewe, tuliagana vizuri, tangulieni. Mungu sio wa kuwekewa mipaka hata siku moja, watu wa Mungu. Yaani Mungu huyu aliyejua na yetuangalia, siku za mwisho zimekaribia, lazima watu watampinga Yesu Kristo. Ndugu zangu, kanisa ni Kanani Bible Church. Tunahubiri utakatifu, hatuhubiri michanganyo wala mafuta wala maji. Tunahubiri utakatifu. Mwanamke uvae kiutakatifu, mwanaume uvae kiutakatifu, uishi maisha matakatifu, usije ukamtukuza Mungu. Mungu wetu ni mtakatifu, huku na michanganyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, wasionijua lazima uingie kule channel yangu, andika Injili ya Utakaso. Nimeokoka, nampenda Yesu na Yesu ni Bwana, na nimetumwa na Yesu, sikutumwa na wanadamu. Maana wangelikuwa wanadamu nisingeliweza kusimama mahali hapa, lakini Mungu aliye ndani yangu anayenielekeza, nenda ukaseme na watu hawa. Ndio maana ninakuja mahali hapa. Haleluya. Wengine tutamdharau, tutamwekea mipaka Mungu, tutasema Mungu hafai, lakini tujue siku na saa ikifika, ndugu zangu, tutamtafuta Mungu. Utatamani kuhubiriwa, utatamani kulisikia neno, lakini utakuwa umechelewa. Pumzi ulionayo Mungu tu. Ukitaka kumtafakari mwanadamu, pumzi ulionayo unailipia shingapi mpaka ukafika kusema kwamba Mungu hastahili, Mungu si kitu? Lazima tumwekee Mungu mipaka. Ndugu zangu, hatuji kutafuta sadaka hapa, tunakuja kuleta habari za Yesu Kristo. Kila mtu atubu dhambi, kumaanisha kuacha, uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Ukaa ukijua kwamba leo na kesho hatupo. Ndugu yangu, utaingia mbinguni unadharau, utaingia mbinguni una kiburi, unaingia mbinguni unatukana wenzio, unawaendea kwa waganga, unawaroga wenzio wasiuze. Huwezi kuingia mbinguni. Lazima uwe mtakatifu, lazima uwe mtakatifu. Yaani nakwambia hivi, kuwa mtakatifu, kuwa kielelezo. Huwezi kusema kwamba Mungu ameniumba halafu unawaua wenzio, hutaki kuona mwenzio anauza, hutaki kuona ndoa ya mwenzio ina amani, hutaki kuona mwenzio amefanikiwa, unataka kumuona mwenzio anahangaika, hauzi. Ndo raha yako. Raha ya shetani ndo hiyo, kuwafunga watu. Hata leo hapo nasikia mahubiri, unaona kama kero, unaona kwamba huyu sijui ni nani. Ngoja nikwambie, ninamwogopa Mungu tu, simwogopi mwanadamu. Ninamwogopa Mungu tu aliye ndani yangu, simwogopi mwanadamu, kwa maana ninajua Mungu alikonitoa. Lazima niseme ukweli kwamba nyakati za mwisho zimekaribia, sheria ya mpinga Kristo iko hadharani. Ndugu yangu, utakuwa wapi? Ndugu yangu, unamwekea Mungu mipaka, unamwambia Mungu hafai, kwamba Mungu hapana, kusikia neno hapana, kuhubiri hapana. Ndugu zangu, hey, mimi na wewe sijui kesho haina uhakika, lakini milele ina uhakika. Na kwa Ambia kesho haina uhakika, lakini milele ipo na kuzimu halisi ipo. Kila mmoja atatafakari, atafakari jinsi alipo na mahali hapa anafanya nini, uliletwa na nani na nani aliyekuleta, na ukiondoka unakwenda wapi, na huko unakokwenda kuna nini? Kuna uzima ama kuna moto? Mimi na wewe hatujui. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Mungu wa mbinguni atupiganie. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko mahali hapa kuambizana habari za Yesu Kristo. Ngoja tuingie kwenye neno. Ngoja tuingie kwenye neno. Haleluya. Tuingie kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie kwenye neno. Neno la leo linasema mwanadamu uliyozaliwa na mwanamke. Mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, siku zako ni chache. Mwanadamu uliyesukumwa reba, Mungu wa mbinguni akakuweka tumboni miezi 9, huko tumbo la mama yako ukasukumwa na ukatoka. Siku zetu ni chache sana. Tutafakari leo, tupo hapa tunahangaika, tunahangaikia familia, tunafanya hiki, tunahangaikia familia, lakini hakuna mmoja ambaye anasema jamani, hivi Mungu akishuka leo ninakwenda wapi? Mungu atusaidie sana. Mungu atupiganie sana. Je, ndugu yangu, Mungu atakukuta katika biashara? Mungu atakukuta huko mahali gani? Utakuta una kiburi, una hasira, una majivuno, una dharau, unavaa nguo za utupu, unatembea mapaja yako nje. Hakuna mtu anayekwambia mwanamke ni dhambi kutembea huko uchi. Hakuna mtu anayekwambia kwamba mikorogo ni dhambi, hayo mavipodozi unayojipamba. Lakini tulitoka tumboni mwa mama zetu tuko kamili kabisa. Mungu alituleta, hatuna makalio ya bandia wala makucha ya bandia, lakini leo tumeharibu mpango wa Mungu, na ndio maana tunapindua injili isihubiriwe kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya mambo yetu. Leo hakuna cha bibi, leo hakuna cha babu, leo hakuna cha mjomba, wote tunavaa vibaya, tunatembea uchi wa mnyama. Lakini maandiko yanasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, lakini leo tunavaa. Ndani ya familia unakuta baba ana suruali, watoto suruali, mama ana suruali, shangazi suruali, mjomba suruali. Ni nani ambaye anaweza kuamka asubuhi akasema shikamoo? Heshima iko, mwanamke mwanaume naye anasuka, huyu anajipodoa na huyu anajipodoa. Sasa kweli ndio maana leo tumekuja mahali hapa tuseme, Mungu aseme nasi. Ndugu zangu, watu wa Mungu, mwanamke kuvaa mavazi ya utakatifu ni thawabu kubwa mbinguni. Lakini vile vile wanaume nao siku hizi wanavaa na magauni, anakwambia ninakwenda mtindo wa kisasa. Ndugu yangu, ndugu yangu, mwanamke aliyekuzaa, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zako zi chache sana. Tafakari sana, tutafakari watu wa Mungu. Leo hamna mtu wa kuvaa kiheshima, hamna hata mtu wa kumwendea kuomba ushauri, ni wareware kasoro tarehe. Tukimbilie wapi? Kwamba leo wa mavazi yote ni suruali, familia nzima suruali. Jamani, ina maana hakuna hata mmoja anayejulikana ni mwanaume ndani ya mwanamke ndani ya familia. Kucha za bandia zimetutawala, kope za bandia zimetutawala, makalio ya bandia yametunasa, yani mitego mirege, matiti ya bandia. Leo watu hatutaki kuzaa, tunasema kwamba mimi kuzaa na haribu shepu. Unabeba mimba unaenda kuitoa. Ni mimi nitakwambia ukweli, jehanamu halisi ipo. Kesho haina uhakika, lakini milele ina uhakika.